Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein, na moja kati ya yale tuliyokuwa nayo ni pamoja na rais wa Marekani Joe Biden kukutana na rais mteule wa taifa hilo la Marekani Bwana Donald Trump, na moja kati ya mambo muhimu ambayo tamsihi ni pamoja na kutoiacha Ukraine, na inadaiwa kwamba wawili hao watajadili vita vya Ukraine na mengineyo katika mkutano wao baada ya Bwana Joe Biden kumwalika ikulu ya White House kabla ya kutawazwa kwake Bwana Donald Trump. Rais Joe Biden wa Marekani anatarajiwa kujadiliana na rais mteule Donald Trump vipaumbele vya sera za ndani na nje wakati watakapokutana siku ya Jumatano. Vita vya Ukraine ni miongoni mwa mambo yatakayojadiliwa. Mshauri wa masuala ya usalama wa taifa Jake Sullivan amesema hayo siku ya Jumapili na kuongeza kuwa Biden anatarajiwa kumtolea wito Trump kutoiacha Ukraine. Katika mahojiano na kituo cha utangazaji cha CBS, Sullivan amesema kwamba ujumbe muhimu wa Biden utajikita katika makabidhiano ya amani ya madaraka, lakini pia atamweleza Trump kile kinachoendelea barani Ulaya, Asia na Mashariki ya Kati. Rais atakuwa na nafasi ya kumwelezea rais mteule Trump juu ya mambo yanavyoangazia mambo, msimamo wa namna Trump atakavyoshughulikia masuala hayo atakapoingia madarakani, anasema Sullivan. Ingawa Sullivan hakufafanua kwa kina ni maneno gani hasa yatagusiwa, lakini huenda wakajikita kwenye vita vya Urusi na Ukraine, ambapo Trump ameahidi kuvimaliza vita mara moja, ingawa bado hajasema ni kwa namna gani. Biden amemwalika Trump ofisini kwake siku ya Jumatano, imesema ikulu ya White House. Hata hivyo, Marekani ambayo imekuwa mfadhili mkubwa kwa Ukraine inatarajiwa kuwa na mwendelezo kwa ajili ya kuendelea kuifadhili Ukraine, na ndio maana rais wa Marekani aliyepo madarakani Joe Biden anataka kuangalia njia nyingine sahihi ya kuweza kuisaidia Ukraine kupitia rais mteule Donald Trump. Hata hivyo, Trump aliweka wazi msimamo wake kwamba hatakuwa na mpango wa kuendelea kutumia fedha za Wamarekani walipa kodi kutumia huko nchini Ukraine wala kutoa makombora kwa ajili ya Ukraine. Washington tayari imetoa msaada wa mabilioni ya dola kuisaidia Ukraine kijeshi na kiuchumi tangu ilipovamiwa na Urusi Februari mwaka 2022, lakini mara kwa mara Trump amekuwa akikosoa hatua hiyo. Sullivan anatoa matamshi hayo wakati Ukraine ikishambulia Moscow siku ya Jumapili kwa drone karibu 34, hilo likiwa ni shambulizi kubwa kabisa la drone katika mji mkuu wa Urusi tangu kuanza kwa vita vya Urusi na Ukraine. Lakini hayo yakiwa yanaendelea, rais mteule wa Marekani Bwana Trump anaarifiwa kuzungumza na rais wa Urusi Vladimir Putin na kumtolea wito wa kutovizidisha vita nchini Ukraine. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Washington Post ambalo limearifu siku ya jana Jumapili. Hata hivyo, Trump alipozungumza kwa simu na Putin kutokea kwenye makazi yake ya Mar-a-Lago, Florida siku ya Alhamisi, siku moja baada ya kushinda uchaguzi. Hata hivyo, wawakilishi wa Trump hawakutaka kuzungumzia suala hilo walipoulizwa na shirika la habari la AFP. Gazeti limenukuu vyanzo viwili vyenye uelewa na mazungumzo hayo ambao hawakutaka kutambulishwa kwamba Trump alimkumbushia Putin juu ya ukubwa wa jeshi la Marekani barani Ulaya. Lakini Trump alielezea nia ya mazungumzo ya zaidi kuhusu suluhisho la vita vya Ukraine hivi karibuni. Ulaya imetaka Urusi wajibike kwa uhalifu wa kivita huko nchini Ukraine. Na hii ni hatua nyingine ambapo mkuu wa sera za kigeni za Umoja wa Ulaya Joseph Borrell, ambaye alitembelea huko nchini Ukraine, amesema kwamba Urusi itatakiwa kushitakiwa kwa makosa ya uhalifu wa kivita iliyosababisha nchini Ukraine katika makubaliano yote ya amani ya siku za usoni pamoja na kulipia uharibifu iliyosababisha. Borrell amesema hayo katika ziara ya kwanza ya afisa wa ngazi za juu wa Ulaya nchini Ukraine tangu ushindi wa Trump. Trump ataingia madarakani Januari 20 baada ya kumdondosha makamu wa rais Kamala Harris kwenye uchaguzi wa Novemba 5. Borrell amesema kwenye ziara hiyo katika mkoa wa Chernihiv nchini Ukraine kwamba amani ili iwe amani na sio tu kusitisha mapigano, iwe amani inatakiwa kuwa ya haki na endelevu. Kile cha muhimu, alisisitiza Borrell. Vita hivi vinatakiwa kumalizwa kwa namna ambayo kutakuwa na kuwajibika, sio tu kiuchumi na haki, lakini pia kuwajibika, anamalizia Borrell.
Mtazamaji wa The World News, wakati huu ni wakati ambapo mataifa ya Magharibi pamoja na Marekani inatafuta njia ya kuweza kuiadhibu Urusi. Walipambana katika kuweka vikwazo kama sehemu ya kufanya adhabu kwa Urusi, lakini vikwazo kwa namna moja ama nyingine ni kama vile vimewarejea wenyewe. Urusi haikuweza kuathirika kiuchumi kutokana na vikwazo vilivyowekwa na nchi za Ulaya pamoja na Marekani, lakini pia kuna wakati walimshitaki Bwana Rais Putin katika mahakama ya uhalifu wa kivita ya ICC, lakini tangu kushtakiwa kwake mwaka 2022 bado hakuna kilichoendelea. Zaidi tu ni kwamba Rais Putin alikuwa makini katika ziara zake. Alitakiwa kamatwe akiwa Afrika Kusini, ambaye ni mwanachama wa ICC, katika mkutano wa BRICS wa mwaka 2023, lakini Bwana Putin alikwepa mtego huo. Hii ikiwa ni ishara kwamba naye pia yuko makini katika kufanya shughuli zake, licha ya kusema kwamba haogopi juu ya ICC. Lakini kumbukwe pia Urusi si mwanachama wa ICC na wala Marekani si mwanachama katika mahakama ya kivita ya dunia ICC. Mtazamaji, naye pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.